Jana Mheshimiwa Rais Magufuli alipokea ndege nyingine Dreamliner pale uwanja wa Julius Nyerere Dar es Salaam, na kulikuwa na washangiliaji wengi, wapiga mapambio wengi na wasifuo wengi sana, na nikawa na tafakari sana na nikakumbuka nilipokuwa magereza kipindi kile nimekosa zamana, kijana mmoja mdogo Kamtundika, kijana wa Mto wa Mbu, na nashukuru nilipotoka jela nilikwenda kumtafuta Mto wa Mbu. Aliniambia neno moja ambalo nataka nimwambie Rais Magufuli leo. Aliniambia, Mheshimiwa Lema, kuwa makini sana na washangiliaji na wapiga makofi katika kazi zako za siasa. Sasa sikumuelewa vizuri, lakini neno hilo alirudia wakili aliyekuwa magereza kipindi hiyo. Aliniambia hakuna watu wanapoteza ramani ya mtu kama washangiliaji na wapiga makofi, kwa sababu mara nyingi hawakuambii ukweli against wale wanao kucriticize. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Rais Magufuli kwa nia njema kabisa, kuwa makini sana na washangiliaji na waimba mapambio na wapiga makofi. Kuwa makini sana Mheshimiwa Rais. Jana tumepokea Dreamliner nyingine kutoka Marekani, na washangiliaji walianza toka juzi usiku, kina Mwigulu, kina Kigwangalla, kina Gerson Msigwa, vijana wengi wa CCM, washangiliaji, waimba mapambio na wapiga makofi. Wanaanza kuonesha distance iliyobakia, wana entice nani Tanzania, wanaonesha kwamba ndege imekuja, wenye wivu wajinyonge. Yani washangiliaji kabisa kabisa kabisa, watu wa mambo ya Kiswahili kabisa, kwenye mambo serious, Uswahili kabisa. Na huu Uswahili nimeshtuka sana juzi rais alipofanya press baada ya zile tetesi mbaya za uongo za Kigogo. Kuna kamziki hivi kalikuwa kanapita pita wakati rais anaapisha wale watu waliokuwa wameteua. Yani unakuja kurealize kwamba Ikulu ambayo inatakiwa iwe na state of the art, iwe na class, iwe na unique people, inaweza ikaweka vitaarabu vya majungu majungu, vitaarabu vya misemo misemo, Uswahili Uswahili hivi. Sasa huo umeendelea na jana tena ukaendelea. Sasa mimi nimuombe Mheshimiwa Rais sana kuwa makini sana na wapiga makofi, washangiliaji na waimba mapambio kwenye leadership kubwa ya nchi ama leadership yoyote ile. Criticism haina maana ya kukudhalilisha. Criticism ina maana ya kukusaidia. Positive criticism make a good leader. Lakini washangiliaji na wapiga makofi na waimba mapambio wanaweza wakakuharibia sana namna nzuri ya kuongoza. Bado msimamo wetu ni kwamba strategy inayotumika kufufua shirika la ndege la Tanzania ni strategy ambayo italigharimu taifa hili sana kuliko kawaida. Na kila mara tukijaribu kusema hivyo, tunaonekana sisi ni watu tunaotumika, sisi ni watu wabaya, sisi sio wazalendo. Mheshimiwa Rais, wanaokuambia ukweli ndio wazalendo. Wanaokupigia makofi lakini wanajua wanakupigia makofi kwa vitu ambavyo havina substance, hao ndio sio wazalendo. Na Mheshimiwa Rais, nikwambie tu, mimi vijana wa CCM nawajua sana, wazee wa CCM na vijana wa CCM nawajua sana. Kwa bahati nzuri, ili mimi ni bunge langu la awamu ya pili, na tuliko wote Mheshimiwa Rais kwenye baraza, kwenye bunge la ile la Makinda la 2010 na 15, ulikuwemo bungeni wakati tunaanza kupiga kelele ya APTL, na hiyo ndio moja sababu iliyofanya umpe Kafulila ukatibu tawala, kwa sababu Kafulila alikuwa ni mmoja wa vijana akiwa mbunge kipindi hiyo wa kutokana na upinzani aliyesimama imara sana pamoja na sisi wengine wote. Mheshimiwa Rais, unakumbuka Simbachawene kipindi akiwa ni waziri alisema pesa APTL haikuwa pesa ya umma, ilikuwa ni pesa binafsi. Na maneno hayo akarudia Rais mstaafu Jakaya akiwa anaongea na wazee pale Dar es Salaam, akasema zile ni kelele za chura, zile pesa ya APTL ilikuwa ni pesa binafsi na sio pesa ya serikali. Mheshimiwa, upinzani tulishindwa ndani ya bunge, na wewe ulikuwa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi na ulikuwa ni waziri kipindi hiyo, maana ulikuwa unaingia kwenye cabinet. Hayo maneno aliyosema Jakaya uliyasikia kwenye cabinet na uliyasikia ndani ya bunge. Bunge likapiga makelele, likapiga makofi, mjadala ukazimwa, Chama cha Mapinduzi wakashinda. Mheshimiwa Rais, umepata urais. Baada ya kupata urais ukaja na mkakati wa kudili na wahujumu uchumi. Katika watu ambao uliwakamata na ambao wako magereza mpaka sasa ni pamoja na Seti Binda pamoja na Rugemalira. Ukawaweka ndani wale wale waliopiga makofi wakati wanasema tunaambiwa hela zile sio za serikali, sisi tunasema za serikali. Wale watu wale wale, sura zile zile, nguo tu wamebadilisha, Wakaja sasa wanasema zile Rais Magufuli ni jemedari, amekamata mafisadi, amewaweka ndani. Watu wale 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 wale, Mheshimiwa Rais, wale wale na walikuweko ndani ya bunge na wao walikuwepo ndani ya bunge wakisema hela za serikali, hela sio za serikali, ni hela binafsi. Leo watu wale wanakusifia wewe, wanasema unafanya kazi nzuri sana, wale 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 watu, Mheshimiwa Rais. Sasa mimi niseme Mheshimiwa Rais, hawa mimi nawaita waimba mapambio, hawa nawaita wapiga makofi, nawaita washangiliaji na waabudua vitu ambavyo hawavijui. Leo Seth Binda na pamoja na Rugemalira tunaambiwa kwamba kati ya mmojawapo alikuwa anataka confess, ameandika barua, wakapiga makofi sana. Ukiona kwenye mitandao, sijui kama unaingia kwenye mitandao sana kwa sababu wewe una kazi nyingi, washangiliaji wakaibuka tena. Sasa najiuliza, CCM ile ndio hawa ambao nawaona wakina Simbachawene ndio hao wengine wamekuwa mawaziri leo na yani huyu Simbachawene aliyeconfess kwamba hela ile ilikuwa ni hela binafsi, leo ana credibility ya kuwa waziri katika serikali yako, na leo tunaambiwa zile hela zilikuwa za serikali. Sasa hao washangiliaji wanakukosesha wapi Mheshimiwa Rais? Hawakuambii pale unapokosea. Na wewe Mheshimiwa Rais sio Mungu. Ukikosea sio jambo baya kabisa. Kukosea binadamu ni jambo la kawaida kabisa. Actually kimsingi binadamu anapokosea maana yake anamuinua Mungu kwamba kuna uwezo mwingine mkubwa juu yake. Binadamu kukosea ni uthibitisho kwamba huko uwezo mwingine mkubwa zaidi yake, huko iko nguvu nyingine ni kubwa. Kwa binadamu kukosea ni kuthibitisha kwamba kuna uumbaji ambao ni extraordinary. Kwa kukosea kwa binadamu sio jambo baya kabisa, wala sio jambo geni, wala sio udhaifu. Kukosea kwa binadamu ni line ya trend ya maisha. Sasa leo hawa washangiliaji hawa, jana imepokelewa ndege. Ndege moja nilikuwa naangalia mimi leo kwenye website za Boeing. Okay, Dreamliner moja ni karibu dola milioni 220 mpaka milioni 276, inategemea na specifications za hiyo ndege. Maanake kama Tanzania imenunua kwa cash Dreamliner mbili, Tanzania imespend over half a billion dollars. Yani maanake imespend dola milioni 500 karibu za Kitanzania kununua ndege mbili. Sasa nikiwa nafanya intelligence comparison, nikaenda tu nikagoogle nikasema hebu Apollo India, hospitali ya Apollo India ina worth kiasi gani pamoja na chain zake. Hospitali ya Apollo India pamoja na chain zake za hospitali zote ni dola bilioni 2. Maana yake Apollo moja ambayo ina attract health tourism, yani watu wengi wanakwenda kufanya check up katika hospitali hizo kule India kutoka mataifa yote Afrika. Maana yake inaweza ikawa less than 500 million USD kuwa na hospitali nzuri kama Apollo. Sasa unajiuliza ni ipi, ni kitu gani kinge generate income kama kungekuwa kuna positive thinking katika masuala ya kuspend fedha za serikali? Ilikuwa ni kununua ndege, ni kufanya investment kwenye airline kwa zaidi ya shilingi milioni 600, kwa sababu pamoja na fleet nyingi, kwa sababu fleet ya Air Tanzania sasa itaweza kuwa na ndege karibu 8 ama 9 zote zikija kama tunavyoambiwa. Maana yake ni kwamba serikali hii inaweza ikatumia over 700 million kwenye kufanya invest to a billion dollars kwenye kufanya investment ya kurudisha shirika la ndege la ATCL. Sasa unajiuliza, unawezaje ukafanya investment kubwa kiasi hicho kwenye liability ya kuanza kurani airline? Rwanda Air kati ya 2013 mpaka 2016 wamepata hasara ya dola za Kimarekani karibu milioni 226 na zaidi. Rwanda Air kati ya 2013 na 16. Kenya Airways kati ya 2014 na mwaka juzi walipata hasara ya Kenya shillings bilioni 89. Sasa hayo ni mashirika hapa. South African Airline, waziri wao alikuwa fedha, alikuwa anapeleka motion bungeni ya kuomba shirika la ndege la South Africa lisimilikiwe na serikali, liende kwenye private sectors kwa sababu limekuwa mzigo kwa serikali. Sasa ukifanya research kwa duniani, airline business actually ina run kwa loss kuliko faida. Sasa utasikia washangiliaji wapiga mapambio kama kina Kigwangalla watakwambia hii tukiwa nayo italeta watalii. Shirika la ndege halileti watalii. Kimsingi leo hapa Tanzania mkitengeneza mazingira mazuri ya utalii, mkatengeneza mazingira mazuri ya wawekezaji, mkatengeneza mazingira mazuri ya wafanyabiashara, ndege zitakazotua Tanzania zitakuwa ni nyingi zaidi za mataifa mengine kuliko ndege zetu. Ndege zitakazotua hapa leo, kuna mataifa ambayo yanaongoza kwa utalii. Ukiangalia nchi kama Malaysia haina vivutio vingi vya kiutalii kama Tanzania, lakini Malaysia inachukua watalii kwa mwaka mara 20 ya Tanzania kwa sababu ya bichi peke yake na vitu vichache sana. Ni kwa sababu gani? Ni strategy ya wizara Ya utalii ya kule kwenye masuala ya utalii. Na ndio maana Emirates itaenda kule, British Airways itakwenda kule, American Airlines itakwenda kule, Singapore Airlines itakwenda kule, Turkish Airlines itakwenda kule. Watalii watakuja na ndege zao. Tanzania ikicreate demand ya watalii, Tanzania ikacreate opportunity kwa wawekezaji, opportunity kwa wafanyabiashara. Hutahitaji ndege yako. Kwanza huwezi kuwa na ndege yako kwa ajili ya kufly watu kuja katika taifa lako. Kwa sababu hii ndege itakuwa ni itatangaza utalii, Tanzania haiwezi kutangazwa na ndege. Tanzania inatangazwa na mlima Kilimanjaro. Tanzania inatangazwa na mbuga za wanyama. Tanzania ina Wonders of the World Ngorongoro. Tanzania ina Seronera. Tanzania ina ziwa kubwa la pili almost duniani kwa upana, ziwa Victoria. Ina ziwa Tanganyika, kule kuna gorila. Tanzania kuna kila kitu. Kuna every beautiful things you can mention this world vinapatikana Tanzania. Kama mmeshindwa kuuza Tanzania kwa mlima Kilimanjaro, mmeshindwa kuuza Tanzania kwa kuuza Serengeti, mmeshindwa kuuza Tanzania kwa Ngorongoro, mmeshindwa kuuza Tanzania kwa Seronera, mmeshindwa kuuza Tanzania kwa Selous, mmeshindwa kuuza Tanzania kwa vitu vyote, kwa ardhi nzuri, kwa maji mengi, kwa bandari. Tanzania ina bahari. Tanzania kuna bahari Lindi, kuna bahari Mtwara, kuna bahari Tanga, kuna bahari Dar es Salaam, kuna bahari Tanzania unaweza ukaweka bandari kila mahali. Kwa Tanzania ni nchi ambayo kama kungekuwa na sera nzuri za uwekezaji, hii nchi ingekuwa ni kubwa kuliko nchi yote Afrika, kuliko hata Kongo. Ina rasilimali. Tanzania ina dhahabu, Tanzania ina madini. Mmeshindwa kuimarket Tanzania kwa vitu vyote hivi. Leo mnakuja kutuambia kwamba mnataka kuimarket Tanzania kwa kuwa na Dreamliner ambayo imeandikwa hapa kazi tu. Hii ni kutokufikiria vizuri kwa kweli. Hii ni kutokufikiria vizuri sana. Sasa nasema nini? Angalia wimbi la machinga lililoko barabarani. Hawa watu wamekosa kazi, mkafikiri option ni kuwapeleka barabarani. Watu wafanye biashara popote. Leo Arusha barabara hazipitiki, Dar es Salaam barabara hazipitiki, Mwanza barabara hazipitiki. Kila mahali wamejaza machinga, wanauza vitana, wanauza sidiria, wanauza nini, biashara zimekuwa ngumu. Na hawa machinga pamoja na kuwaruhusu wafanye biashara barabarani, bado hali imekuwa ni mbaya. Ungechukua hiyo fedha ukapeleka kwenye infrastructure za kilimo cha umwagiliaji, ungekata nusu ya machinga nchi hii, wangeenda kufanya shughuli za kilimo na Tanzania ingeweza kulisha Afrika. Tanzania ina maeneo mengi ambayo ni fertile. Tanzania ina maeneo mengi ambayo yanafaa kwa irrigation. Unapunguza budget ya kilimo, alafu unakwenda kununua ndege kwa millions of dollars ambayo return yake inaweza kuja baada ya miaka 50. Lakini ungefanya infrastructure ya kilimo, return yake ingeonekana mapema na ungeweza kukati inflation katika taifa hili na ungeweza kufanya nchi hii kuwa ni kapu la Afrika la kuhudumia nchi nyingine zote. Sasa leo mnatumia fedha zote hizo. Sasa tukisema kwamba hapa mmekosea, hizi zinaitwaga prestige symbol project. Project za mbwembwe kwamba tumeleta ndege, tumeleta ndege. Unaleta ndege Dar es Salaam, unaleta ndege ya milioni 250. Dar es Salaam inazama. Dar es Salaam hakuna infrastructure. Robo tatu ya Dar es Salaam haina barabara za lami. Dar es Salaam hakuna mitaro. Dar es Salaam hali ni mbaya. Dar es Salaam ikinyesha mvua wiki tatu mfululizo ule mji unazama. Dar es Salaam haikupaswa kuwa na mafuriko kwa sababu imezungukwa Dar es Salaam. Ni infrastructure nzuri zote, maji yote Dar es Salaam yangeingia mtoni. Leo Dar es Salaam haitembei. Watu wanakaa barabarani zile masaa 5. Kuna research niliona ilisema pesa ya mafuta inayopotea barabarani kila siku kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake ni millions of dollars. Ungeweza kupunguza traffic jam Dar es Salaam, maana yake ni kwamba ungeweza kukati consumption ya mafuta. Ukikati consumption ya mafuta, maana yake unapunguza fedha za kigeni katika kuimport mafuta. Ukipunguza fedha za kigeni kuimport mafuta, maana yake unakuwa na reserve kubwa ya fedha za kigeni. Hilo halionekani kama la msingi, kwa sababu ukitengeneza barabara Kariakoo, ukitengeneza barabara wapi, au ukitengeneza barabara Vingunguti, Buguruni, mtu wa Arusha hata kuona. Tununue Dreamliner, tuweke TZ Visit Hotline, tuwaite waimba mapambio wengine wakina Kakobe au wanaimba mapambio vizuri, waje wapige makofi. Lakini siku ya mwisho hizi project zitakuwa ni white elephant. Hazita function, hazitasaidia nchi, zitakwenda kuikandamiza nchi. Na ndio sababu, na mfano wa jambo hili lingekuwa limefanyiwa research, watu wangeenda kwenye nchi ambazo surroundings country ambao zimejaribu kufufua mashirika ya ndege, wangeona ni kiasi gani wana run loss, badala ya kufufua ndege. Badala ya kufufua ndege kwa kuinject hela walipa kodi, ungeweza kufufua ndege kwa kufanya partnership na makampuni makubwa yaliyoko duniani. Ungeweza kuiambia uwekezaji wa utalii ulioko Tanzania, ungeweza kuambia namna Tanzania ambavyo ina opportunity za utalii. Wao wangeona hiyo need, wangeweza kuleta ndege. Turkish wangekuja kama ambavyo wanakuja, ndege nyingine tu zingekuja kama walivyokuja. Dubai walipoamua kuleta Emirates 2 mpaka 3 kwa siku, kulikuwepo na need kati ya Tanzania na Dubai. Air Tanzania haijawahi kupeleka watu Dubai. Air Tanzania haijawahi kupeleka watu China. Inaopeleka watu China mostly Ni hizi Qatar Airways, ni hizi Turkish Airways na ni hizi Emirates. Na zinafanya hivyo kwa sababu kuna need kwamba Watanzania wengi wanakwenda Dubai kununua vitu, waleta Tanzania, wanakwenda China kununua vitu. Kwa mkitengeneza need ya watalii, mkafanya Tanzania ikawa na mazingira mazuri, zikapungua kodi. Leo katika utalii kuna kodi zaidi ya 47. Ukapunguza kodi, Tanzania ikawa ni destination ambayo mtu anaweza akatembea kwa gharama nafuu. Akatembea kwa gharama nafuu. Hayo mashirika ya ndege yangeleta ndege zao hapa. Kwa taifa ambalo ingefanya lingejiinject into partnership katika mambo kadha wa kadha, na isingeingia hata kwenye gharama za kununua ndege kwa keshi. Duniani mataifa ambayo yananunua ndege kwa keshi, kwa kweli unaweza kusema kwa Afrika ni taifa la Tanzania. Ndege siku zote zinanunuliwa kwa mikopo, kwa namna ambavyo utaratibu wakati ya mashirika na makampuni huwa yanakubaliana. Sasa leo hawa mataga, wapiga mapambio hawa, wasifuji hawa wametumia fedha nyingi sana. Wameleta wasema chuma, zimeongezeka ndege nyingine. I can guarantee you Mr. President, hii biashara ya ndege mtashindwa. Na mtashindwa kwa sababu wish you bad luck. Mtashindwa kwa sababu airline business kuimanage ama kuirani ni very complicated. Ni kiasi ambacho ni very complicated, inahitaji skills ya hali ya juu na inahitaji mkakati wa hali ya juu sana. Leo kuna mataifa ambayo yanapokea watalii wengi kuliko Tanzania. Taifa kama Morocco ndio linaongoza Afrika, linapokea 12 millions per year, over 12 millions per year. Yaani maana yake unaongelea Tanzania inapokea only 10% ya kile ambacho kinapokelewa na Morocco. Lakini ukiangalia wapi pangefaa kwenda kutembea kati ya Tanzania na Morocco, ningekwambia ni Tanzania. Ni Tanzania. Ni kwa sababu gani? Na pale ni kwa ajili ya local market na yale majengo ya kizamani na vitu kadha wa kadha. Hata Tanzania, Wizara ya Maliasili na Utalii haijafanya kazi ya kutosha kuhusu utalii. Serikali haijafanya kazi ya kutosha kuhusu vituo vilivyopo. Na tunaendelea kwenda kwenye sifa mbaya. Tunaongoza kwenye nchi ambayo inaongoza kwa watu ambao hawana furaha duniani. Tuko kwenye one of the best, one of the leading ranks. Sasa hivi tena katika Afrika nzima, katika Afrika Mashariki, Tanzania ni kati ya nchi ambayo ni mbaya kwa uwekezaji. Yaani manake Tanzania katika Afrika Mashariki tunawazidi Burundi na Southern Sudan. Southern Sudan kuna vita, Burundi kuna vita. Waziri huyu kijana Innocent ametweet kwa sababu ilitoka ranks ya nchi ambazo ni rahisi kufanya uwekezaji katika duniani, na Tanzania imeanguka kutoka nafasi iliyokuwepo siku za nyuma. Na kwa Afrika Mashariki Tanzania inaizidi Burundi na Southern Sudan peke yake. Sasa una imagine waziri kijana msomi, tena very exposed guy, namfahamu, anaweza akajivunia kwa Afrika Mashariki Tanzania kuishinda Burundi na Southern Sudan, nchi zenye vita. Actually, Burundi wakimbizi wake wanalishwa kwenye mataifa yote ya Afrika Mashariki na nchi nyingine. Southern Sudan kuna vita. Kwa hiyo Tanzania katika nchi hizi ambazo kimsingi Tanzania ilizikomboa, ama Tanzania alikuwa ni kiongozi wa hizi nchi back in days, leo nchi zote zimetupiga. Rwanda ambayo ilikuwa na genocide mwaka 94, leo Rwanda ina mazingira mazuri ya kibiashara na uwekezaji kuliko Tanzania. Kwa sisi tuna lead against nchi zenye vita, Burundi na Southern Sudan, na waziri anaona ni kitu cha kukiiko na kukitwiti. Hata mimi niseme tu hivi, nyie mataga nyie waimba mapambio, nyie mataga waimba ngonjera, wasifuo bila kujua masifu nini, wapiga makofi. Hauwezi kama una sustainable project, hauwezi kutransform economy ya nchi. Hii pesa nimesema ingepelekwa kwenye infrastructure ya kilimo cha umwagiliaji, ungeweza kutoa robo tatu ya machinga barabarani, wangeenda kufanya shughuli za kilimo na taifa hili lingeweza kuondokana na mkasa wa vijana kukosa ajira. Leo miji yote imejaa machinga barabarani. Ukienda Arusha barabara zipitiki, same to Dar es Salaam, ukienda Mwanza. Lakini sio kwamba taifa halina pesa, taifa halina vipaumbele. Taifa halina vipaumbele katika vitu ambavyo ni positive. Sio kwamba taifa hili halina pesa. Taifa hili lina pesa. Hii ni kama zamani, yaani hii inakuwa kama zamani, nchi inakuwa na watu kama zamani. Ile mtu anapata pesa alafu anaingia grocery ama anaingia bar, anasema wanawake wote wanywe red wine. Alafu huyu mtu mtaa mzima unamwona tajiri. Alafu kuna mtu mwingine tu mkibosho ama mrombo, yani ni mpiga brush viatu tu. Anakaa mwaka wa kwanza na brush, mwaka wa pili anaonekana na hardware. Kumbe alikuwa anatunza fedha zake, alikuwa anunuliwa na wake red wine. Sasa leo unapochukua milioni 600, 500, 700 dola za Kimarekani, una invest kwenye project ambayo return yake itakuwa baada ya miaka 50.
Kwenye taifa ambalo unasema kilimo ni uti wa mgongo, ambao kimeajiri over 80%, unajiuliza ni nini kipaumbele? Sasa wapiga makofi wangepungua na waimba mapambio wangepungua, Mheshimiwa Rais angeweza kusensi kwamba hizi fedha ni nyingi sana kuzipeleka kwenye project ya airline. Tanzania ingeweza kufly bila kuwepo na Tanzania, bila kuwepo na airline yake yenyewe. Hata kama Tanzania ingetaka kuwa na airline yake yenyewe, kulikuwa na njia nyingine mbadala za kuwa na airline. Zambia wanafanya mazungumzo na Ethiopian Airline waone kama ndege za Ethiopian Airline zinaweza kuwa branded, zikawa branded kwa logo ya Zambia, baadhi ya ndege kwa logo ya Zambia na rangi wanaotaka Zambia wenyewe ziwe zina fly kwa niaba ya Zambia na wanagawana faida when they make a profit. Hii isingeliingiza taifa kwenye liability. Kwenye biashara unatumia pesa when it's necessary, lakini mahali ambako unaweza ukapata faida bila kutumia pesa is more profit. Sasa ungeweza kupata ndege kwa mkopo, kwa mfano kama unataka kurani airline, ungeweza kuchukua hizi ndege kwa lease purchasing. Unazinunua ndege, unalipa some amount, lakini umeshatengeneza business plan ya unataka kufly vipi. Sasa unataka kufly vipi? Na umeshafanya research regionally, wenzako wanafanyaje? Unaona Kenya wana hasara ya dola, ya hasara ya Kenya shilingi bilioni 89 ya shilingi ya Kenya. Rwanda wana hasara ya dola milioni 200 na kutoka wameanzisha shirika lao la ndege. Inakuwa sustainable kwa sababu serikali ina inject pesa kuiokoa. Wewe unakwenda kwenye the same line. Unasema naenda kwenye the same line. Hizi project zinaitwa a prestigious symbol project. Ni project za mbwembwe. Leo mimi ningekuwa mimi ningefikiria kwamba fedha hii ungeipeleka kwenye maji kwa mfano, ukachukua pesa hii kesho ukapeleka kwenye maji, ungeweza kutransform maeneo mengi ya taifa ukaweka maji. Maji sio tu ni uhai kwa binadamu, maji ni biashara. Kila nyumba nchi hii ikiwekwa mita, idara ya maji, mashirika yanayodili na mambo ya maji yatakusanya a lot of money katika maji peke yake. Sababu maji ni biashara ambayo haihitaji matangazo. Mimi nahitaji maji nyumbani kwangu, kila mtu anahitaji maji nyumbani kwake. Sasa leo katika taifa ambalo maji ya bomba bado ni shida, unachukua over 500 million USD plus ya zamani, kwa sababu mnakwenda kuongeza fleet hiyo kubwa kwa ajili ya kufanya kufufua shirika ambao return yake haitakuwa even within 20 to 55, yani 20 to 35 years coming. Hata unasema kuna shida. Na ndio nikasema Mheshimiwa Rais, kuwa makini sana na wapiga makofi, kuwa makini sana na wapiga makofi, wapiga hawa waimbaji mapambio na hawa waimbaji sifa, kwa sababu hawa hawakutaki mema. Sisi tunaku criticize positively. Hatu criticize kwa sababu we want to win, kwa sababu tunataka tukuaibishe. Tuna criticize kwa sababu tunaona kuna need ya ku criticize kwamba haya mambo yafanyiki sawa sawa. Na sisi kujua mambo haya yafanyiki sawa sawa kama opposition, sisi ni watchdog. Maana yake wewe unatakiwa uone hichi ninachoambiwa ni kweli ama sio kweli. Sasa leo taifa hili vijana hawana kazi. Leo hiyo fedha yote hiyo ingechukuliwa iende kwenye sustainable development. Ukichukua tu dola milioni 2 kwa mfano, ukasema hii dola milioni 2 naenda Iringa, naenda kutengeneza project za miti. Nataka Tanzania baada ya miaka 10 kutoka sasa iende ikawe nchi ya kwanza duniani kwa kuzalisha mbao na kuexport mbao aina ya pine. Ukachukua robo ya hiyo hela, ukachukua dola milioni 100 ukapeleka Iringa, utahamisha vijana wote nchi hii. Utachukua vijana wote wa SUA waende wakasimamia project za mashamba Iringa. Sababu kule shamba eka moja ni shilingi 100,000 ama shilingi 80,000 ama shilingi 200,000. Ukiongelea project ya dola milioni 100 ya timba peke yake, na hii return yake utaona baada ya miaka 10 tu, kwa sababu pine ni kati ya miaka 7 na miaka 8, sema ni baada ya miaka 10. Maana yake unaongelea millions of acres ambazo zitakwenda kuproduce trillions of dollars. Haya ndo mawazo serikali ilipaswa kuyafikiria, kwa sababu unapopeleka fedha kwenye sustainable development kama hizo, kwa mfano ukasema tu uende kwenye timber plantation, ukasema nachukua hii pesa yote tunakwenda tunafanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza kwa kusupply mbao duniani. Dola project ya dola milioni 200, milioni 300 ya mbao, utaweza kuchukua machinga wote waende wakaajiriwe kwa sababu ya shughuli za shamba. Lakini hakuna mtu anayewaza hivyo. Mnataka prestigious symbol, mnataka prestigious symbol project, yani kwamba ionekane mapicha manini. Haya mambo hayawezi kujenga uchumi wa nchi hii, na haya mambo hayatajenga legacy zenu, kwa sababu haya mambo yata backfire. Yani haya mambo yata backfire. Huwezi kufungua duka la helikopta Machame kule. Wakati biashara ita backfire tu. Hii biashara ya ndege ita backfire. Na wapiga makofi wanajua ita backfire, wapiga mapambio wanajua ita backfire, lakini hakuna anayekwambia. Sisi tunaojaribu kusema Tunashindiliwa na makesi, tunashindiliwa na matusi, lakini ukweli ni kwamba hii mnaofanya ni White Elephant Project. Taifa hili lina need zaidi ya kuweka kwenye airline. Mtungeweza kuwekeza kwenye airline kwa kufanya partnership na mashirika mengine. Fastjet walikuwa hapa, mmewa frustrate, wameondoka. Wale mngeweza kunegotiate nao, kuna Precision hapa, kuna mashirika mbalimbali. Kama lengo ilikuwa ni kufly watu kuja nchini, kulikuwa kuna huo uwezekano. Sasa leo mnasema kwamba tunataka ndege kwa sababu pia tunataka kuongeza utalii. Ni hivi, hata credibility ya ATC mpaka watalii wale serious kabisa wapate imani ya kuanza kupanda ndege za Air Tanzania, it will take some time. Kuna wazungu wanapanda ndege kwa kuangalia credibility ya hiyo kampuni, na ndio maana ukienda hata kwenye Google kuna kampuni inaweza ikawa ni ya kwanza duniani kwa kuwa na ndege nyingi, kwa kwanza kusafiri nchi nyingi, lakini kuna credibility na usalama wa ndege duniani. Haya mambo kwenye airline watu wanaangalia experience ya shirika, experience ya marubani. Kwa sio project ambayo itakwenda kuwork tomorrow morning. Nafahamu hata nyie mnaweza mkawa na hiyo concept. Jana nimesikia mnasema kwamba umeambiwa kuna fedha kadhaa benki. Hizo fedha sio faida. Hiyo ni gross. Faida hii ya hizi ndege mnazonunua mtaanza kuimake maybe after 20 to 30 years, kama kutakuwa na commitment ya leadership ya ajabu. Na inawezekana hizi ndege baada ya miaka 10, 15 ama 5 kutoka sasa mkatafutia mteja mkaziuza, kwa sababu sioni possibility ya kurani hii airline. Nimeona Katavi imepeleka ndege kwa amri. I mean, biashara haifanyiki kwa order, biashara inafanyika kwa demand na supply. Mmesema ndege iende Katavi. Juzi nimeona wameshuka watu sijui hata kama walifika 7 wale, Mungu wangu. Lakini ndege imekwenda, imetumia mafuta, imetumia crew. Hakuna hiyo demand. Lakini ndege imekwenda kwa sababu rais ametoa maelekezo. Sasa unaona kwamba hivi vitu vinarani kwa losi. Hizi ndege ukiangalia hata hapa nyumbani kwetu unaona kabisa kuna saa una book ATC, unafika airport unakuta kwamba mnasema mtahamishiwa kwenye ndege nyingine, mtahamishiwa kwenye Precision kwa sababu kulikuwa kuna abiria wa kutosha. Sasa nyie mataga nyie, na siku hizi mmezidisha kweli vimapambio. Pambio vya kama vingonjera vitaarabu taarabu. Mwambieni mkuu wa nchi ukweli. Mfalme anasaidiwa kwa kuambia ukweli. Mfalme asaidiwi kwa kumpigia makofi. Mfalme asaidiwi kwa kumwimbia ngojera. Mfalme asaidiwi kwa kumwimbia mapambio. Unamwambia ukweli, na mfalme akisikiliza ukweli ataokoa taifa na ataokoa watoto na watoto wa taifa. Legacy ya nchi hii sio kuwa na ndege. Legacy ya nchi hii ni maisha ya watu kuwa kamili. Fedha ambazo zinakuwa invested kwenye hela, kwenye airline, ile hela nimetoa tu mfano, zingewekwa kwenye sekta moja ya afya kwa mfano, Tanzania ingeweza kuwa na hospitali kama Apollo. Nairobi Hospital hapa, Nairobi Hospitali, hela nyingi zinazopatikana Nairobi Hospitali zinatokana pia na matibabu ya watu wanaotoka Afrika, sehemu nyingine za Afrika. Southern Sudan wanatibiwa Nairobi, Uganda wanatibiwa Nairobi, Rwanda sometimes wanatibiwa Nairobi, Tanzania wanatibiwa Nairobi. Matibabu ya Lissu peke yake Nairobi yalikuwa over, over, over zaidi ya milioni 700 ya Kitanzania. Ungekuwa na facility kama zile za hospitali kama hii hapa na facility kama hapa, maanake ile pesa yote ingeweza kubaki hapa hapa nyumbani. Maanake ni nini? Hata ungeinvest pesa hiyo kwenye hospitali moja, ukasema nataka hiyo hospitali ihudumie ukanda wa Afrika, uka import professional madokta kutoka sehemu mbalimbali, wakaja wakakaa hapa, ukaona hospitali nzuri kama Apollo, oh, more than Apollo, kwa sababu hii pesa inatosha kuwa na investment kama hiyo. Maana yake unaongelea kwamba ungeweza kuattract watu wote, ungeweza kuattract kitu health tourism. Maana yake watu wote kutoka Burundi, kutoka Kongo, kutoka wapi, wange opt Tanzania kama sehemu yao ya kutibiwa badala ya kwenda India. Pesa ambayo ungetengeneza, pesa ambayo ungetengeneza na pesa ambayo ungetengeneza na jina ambayo ungetengeneza ingekuwa ni jina kubwa kupita kiasi na pesa nyingi kupita kiasi. Sasa mnapojadili mambo ya uchumi, msifanye hizi prestigious symbol project. Fanyeni vitu ambavyo ni sustainable, vitu ambavyo vinasaidia. Kuweni positive thinkers. I mean, it's important to think big, but it's more important to think smart. Kwa sababu unaweza ukathink big afu wrong, lakini umethink big. Lakini kuthink smart is more than thinking big. So mimi I will advise you guys, mwanze kufikiria kuthink smart. Mnataka nini? Kuna project hazitawaonyesha leo kwenye magazeti, hazitawaonyesha leo kwenye mitandao ya kijamii kabisa. Hamtaonekana kwenye mitandao ya kijamii wala kwenye magazeti, lakini zitasema maisha yenu after your absence. Hata kama hamtakuwepo miaka 20 kuja, zitasema hili jambo lilifanywa na watu hawa. Kama UDOM, it was a very fantastic project, Leo UDOM it will stay there 100 and miaka na miaka na miaka na miaka na miaka. Sasa kuna project nyingi sana. Hii pesa hii ambayo imekuwa, nilikuwa napiga mahesabu mimi, nimeichukua hii fedha nikaipeleka kwenye yote ya ndege ya Dreamliner 2, nikaipeleka kwenye shilingi, nikaassume kila barabara moja itajengwa kwa shilingi ya lami itajengwa kwa shilingi bilioni 1. Nikaassume barabara za mjini, nikaassume tu hivi, nikakuja kurealize kwamba hii pesa ingetengeneza barabara kilomita 1000 karibu na. Sasa hiyo ni assumption ya kilomita 1 bilioni 1, na inaweza kufika huko ni kati ya milioni 600 na 700, 500 na 800. Maana yake unaongelea fedha Dreamliner 2 ingeweza kutengeneza barabara kilomita 1200. Barabara kilomita 1200 ukizipeleka kwenye majiji, kwenye miji mikubwa, maana yake ukapeleka Arusha, ukapeleka Dar es Salaam, ukapeleka Mwanza, ukapeleka Mbeya, ukapeleka aidha na Morogoro na miji mingine ambayo inakuwa kama Dodoma ambako ni makao makuu, ungeondoa vumbi katikati ya mjini. Na ukiondoa vumbi katikati ya mjini, maana yake nini kingetokea? Maana yake ungepunguza fuel consumption. Ukipunguza fuel consumption, unapunguza, kama ambavyo nimesema awali, unapunguza kutumia fedha za kigeni kufanya nini? Kuimport mafuta kutoka nje.